Asubuhi wako tayari, ukawaita mchana wako tayari, ukawaita jioni wako tayari.
Hivi sasa tunakwenda katika masuala ya uongozi, katika masuala ya uchaguzi. Mimi naamini sana kwamba ushindi wa CCM umechangiwa sana na kina mama. Umechangiwa na kina mama tangu katika ulezi wa watoto wetu. Lakini jeshi hili lilokuwepo hapa nilikuwa nakwenda nalo na mimi sambamba katika maeneo ambayo nilihusika. Mlikuwa mnakwenda nyumba kwa nyumba, au uongo? Wanaume hatuna matatizo sana na familia zetu, kwa maana kina mama, lakini najua na nyie mlikuwa mnapata misukosuko kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi. Usiku, mchana, mvua, jua, nyie mnakanyaga kanyaga tu. CCM oye! Naamini wazi kabisa jeshi hili ndio litakalotuvusha katika uchaguzi wa 2020 ima faida. Najua kama mna miradi yenu mingi sana katika ngazi za matawi, katika jimbo lilokuwa mimi na Rahaneo, baadaye nikaenda zangu Malindi, miradi mingi inadhibitiwa na kina mama. Uongo kweli? Kina mama wewe. Na naamini na katika sehemu nyingine hivyo hivyo, maana siwe na choyo mimi hapa sasa hivi wote nasema ile experience yangu tu. Katibu, tushaona hapa pamelia mambo mengi na kina mama wapeni maduka na wao. Tena hii kwa ng'ang'ano ng'ang'ano utaletea listi ya wangapi haya maduka mapya, na ninajua kwamba baadhi ya kodi humu zinakwisha. Tuwape kina mama kwa niaba ya chama.
Kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba ya mbunge mwenzangu Bifaharia Hamisi Shomari na kwa niaba ya wote tuliohudhuria hapa, nachukua nafasi hii kukushukuru rasmi kwa kuja hapa kutufungulia mafunzo yetu haya siku ya leo. Lakini la pili, nakushukuru pia kwa kukubali mwito wetu au ombi letu, ukaacha kazi nyingi zilizokukabili, lakini ukasema nitakuja kujumuika na nyinyi wanawake wa mkoa wa Mjini. Tunakushukuru sana. Kama sisi wanawake, na mimi naungana na maneno yako wewe mwenyewe na maneno ya mwenyekiti wetu kwa niaba yetu kumuunga mkono kwa nguvu zote Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Joseph Pombe Magufuli, kwa hatua anazochukua, kwanza kuipeleka Tanzania katika uchumi wa viwanda na uchumi wa kati. La pili, kupambana na mafisadi. La tatu, kuhakikisha rasilimali za nchi hii zinabaki Tanzania na zinawanufaisha Watanzania wote. Sisi wanawake wa mkoa